E bana, stories zinazidi kuwa mob sana kwenye viwanda vya burudani, and of course hizi ni story ambazo kila day tunakusogezea kupitia Bongo Plus TV, na jukumu letu kwa ajili ya kurudisha ambao unasikiliza na kujoin kupitia Bongo Plus TV. E bana, jana nilikusogezea story inayomhusu Barnaba kupromo ngoma yake ambayo inaenda kwa jina la Salama. So ni moja kati ya goma kali sana na kumvuta msanii kama Diamond kufanya naye collab ni kitu kikubwa ambacho lazima utoe kitu kizuri. Sasa maneno ya watu mbalimbali wakasema, bwana, mashtaka makubwa tumtupie S2kizzy. Kwa nini ngoma za S2kizzy ambazo wanazitengeneza asilimia kubwa sana mabiti yanaendana au yanafanana? Hii ni mwendelezo wa ngoma nyingi sana, hata kipindi cha nyuma pia S2kizzy alikuwa anatengeneza the same melody kwenye biti moja, alafu anawapa wasanii tofauti tofauti. Ilisha kutokea issue ya Baddest na Rayvanny au sio bana, alitengeneza biti kukatokea mkanganyiko kati yao wawili, lakini biti yeye mwenye producer ndo akaamua msanii gani ampatie. Sasa siku ya jana S2kizzy kwenye moja kati ya kipindi aliingia na akafanywa interview, lakini akaulizwa kuhusiana na issue zima ya hii ngoma ya Salama ya Barnaba pamoja na Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba hii ngoma ina maadhi kama ngoma ambayo imefanya Jux na Diamond Platnumz ambayo inaitwa Ololufem, kipindi cha nyuma sana. So ukipata time isikilize Ololufem, na hii ambayo imetoka hivi karibuni usiku wa kuamkia jana ya Barnaba pamoja na Diamond Platnumz inaitwa Salama. Lakini pia watu walizidi kujiuliza wakasema, kwa nini ngoma zaidi ya tatu zinafanana kwenye melodies, beat, kila kitu sawa. S2kizzy inakuwaje? Ni kwamba umekosa time ya kutengeneza beat au umekosa ubunifu wa kutengeneza beat. Na ngoma watu ambazo ulikuwa na mashaka nazo zinafanana pamoja the same ni ngoma ya Whozu pamoja na Alikiba ambayo inaitwa Gere, na hiyo pia Gere imehusika S2kizzy kuipika au kuiandaa. Lakini pia vile vile Ololufem ya kwake Jux iliyomshirikisha Diamond Platnumz, vile vile pia Jux amehusika kuitengeneza hiyo ngoma. Lakini final ngoma ambayo imetengeneza kipindi hichi hapa ni ya Barnaba ambayo pia amemshirikisha Diamond Platnumz, inaitwa Salama. So ukizisikiliza hizi ngoma zote kwa wakati mmoja, unaona kabisa kwamba mabiti yote ambayo yametumika yapo sawa, hajatofautiana kitu chochote, sound punch za biti, lakini pia hata melody za wasanii ambao wamefanya chorus kwenye hizo biti. Ukisikiliza ngoma ya Gere ya Whozu amepita kama Barnaba, lakini pia ukisikiliza Barnaba amepita kama Jux, anamaanisha melody kwenye Ololufem. Lakini pia maoni ya mashabiki kwenye IG, Instagram, niliweza kupitia baadhi ya comment nyingi sana kupitia maoni yao kwamba ni kweli hizi ngoma zote tatu zimefanana the same beat ama ni masikio yetu sisi ambao tunakusogezea hizi story. Sasa comment ya kwanza anasema kweli kazi ya Mondi huwa ni copy and paste. Huyu ni mdau wa burudani amecomment kwenye peji ya S2kizzy, na moja kati ya mwandishi mmoja ilikuwa anazifananisha hizi ngoma. Lakini pia comment ya pili pia inasema hiyo biti ni sawa na Ololufem. Pia anakwambia hii biti imetumika katika nyimbo tatu, moja ya Mbosso Over, pili Gere ya Whozu, tatu hiyo Barnaba. So hizi ni maoni ya mashabiki na kudai kwamba hii ngoma pengine imetumika kwenye hii biti, pengine imetumika kwenye ngoma nyingi sana ambazo wengi hatuzifahamu, S2kizzy ndo anajua mwenyewe. Shabiki mmoja akasema imetumika katika ngoma ya Mbosso Over ambayo ile biti pia limetumika, lakini pia ya Gere Whozu ambao nimekutajia hapa limetumika pia, lakini pia na Barnaba ambao ndo ilikuwa na introduce siku ya jana. Sasa wewe kama mdau wa burudani, mimi nahitaji maoni yako. Je, ukipata time kuzisikiliza hizi ngoma tatu, Gere ya Kake Whozu, Barnaba, Salama aliyomshirikisha Diamond Platnumz, lakini pia Ololufemi ambayo imefanya na Jux iliyomshirikisha Diamond Platnumz, uliangalie kweli zinafanana ama ni story za watu au ni producer kukosa ubunifu wa kutengeneza kitu kipya. Hii ni Bongo Plus TV nimekusogezea. Mimi naitwa Riziki Bwana Libia Kitengo, papao.